Filisika. Familia zipatazo 722 katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja zimethibitika na kutambulika kuathirika vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha kisiwani Unguja, huku serikali kupitia kitengo chake cha maafa kikiendelea kufanya tathmini ya kina ya maafa yaliyotokea. Wilaya ya Mjini watu walioathirika ni 503, huku wilaya ya Magharibi 219. Kutokana na idadi hiyo kubwa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kutoa msaada wa dharura wa kibinadamu ikiwa ni pamoja na chakula na kuwapatia hifadhi maalum. Taarifa ya Kulthum Ali inasomwa hapa studio.
Zimepita tangu kunyesha kwa mvua kubwa kisiwani Unguja, mvua zilizosababisha maji kujaa katika baadhi ya maeneo na kuathiri takribani wakazi 700, nyumba kadhaa kuharibika, kubomoka na watu wengine kupoteza maisha. Kutokana na hali kuwa mbaya, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliamua kutoa tahadhari kwa wakazi wanaoishi katika maeneo ya mabondeni,
Sababu mvua za namna hii zinaweza kutoa magonjwa yale ya kuambukiza. Kwa hivyo sasa, la msingi sana watu wakitumia maji wayachemshe vya kutosha na uhakikishwa usafi katika maeneo yao unakuwepo kwa ajili ya usalama wa afya zetu.
na baadaye kukutana na kamati ya kitaifa ya maafa kujadili namna ya kushughulikia tatizo hilo. Na ndipo kwanza wakaamua kutoa msaada wa kibinadamu kwa watu walioathirika na mvua hizo, ikiwa ni pamoja na kuwapatia hifadhi ya muda wakazi 86 katika shule ya sekondari ya Mwanakwerekwe A pamoja na huduma ya chakula.
Basi serikali imechukua mikakati kuhakikisha kwamba mtu yoyote atakayeathirika kwa namna moja au nyingine, basi mtu huyo tunampa msaada na hasa wa kumuhifadhi ikiwa kutakuwa na haja hiyo. Lakini chingine ambacho serikali imepanga kufanya ni kutoa msaada wa kibinadamu, hasa chakula, sababu tunajua kwamba familia iliyopata athari hii, kwanza wale wazazi ambao walikuwa wakifanya kazi, zile kazi zitakuwa zimekatika katika kipindi hichi.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pia imepanga kutoa zaidi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya huduma ya chakula kwa kila siku na kuendelea kufanya tathmini ya makazi ya watu yaliyoharibika au kubomolewa na mvua hizo ili yafanyiwe ukarabati katika siku za baadaye. Wakati huo huo, shirika la utangazaji Tanzania TBC iliamua kukagua maeneo ya mabondeni kwa lengo la kujionea hali halisi.
Maji yanaingia, yamepita huko, unaona yanavunja vunja, yanaingia ndani. Nguo, masufuria, vyakula, vyombo vyote vimevunjwa, vimekunjwa kunjwa na maji, vimeburutwa. Hata magodoro ya kulalia pia, vitanda vinaelea, makabati yameanguka. Maji yalikuwa mengi sana yaloingia.
Mvua kubwa zinaendelea kunyesha kisiwani Unguja na hivyo kutishia uharibifu wa makazi ya watu na hata miundombinu ya barabara. Maria Kapalasula, TBC.